Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Babu Sefu nilitoka pale home, au sio? Baada ya kumpigia simu, nilitoka pale home nikaenda zangu mpaka Gugu letu. Kwenda kwanza nikamkuta yule Landile. Kunjani mda kwetu, right manikadiole. Zozindo ziamba i grand man, anaambia i grand mda kwetu man. Uzahamba pama chizi udistoko, anaambia hai manikadiole nzahamba man. Mina naifuna imali mda kwetu man. Andifuni kuteta kakulu man, ndiyafuna imali, yani yeye hapendi kuongea asema mimi anataka hela tu.
Ni sana
Nikamwambia masambe. Na kwenda home kule namkuta kweli Bunju naye katulia.
katulia.
Anambia man Kadiole, mimi nakusubiria muda wote. Nikamwambia Bunju, ujue mimi sijisikii fresh, lakini mchizi hapo utaondoka naye. Poa poa. Naambia sasa hivi wakina Kunjani wanakusubirini Woodstock.
Mm.
Anaambia no sweat bwana. Sasa unatuambiaje man Kadiole? Nikamwambia mimi sina cha kukuambia, lakini hapa mfukoni mimi nina randi 200 tu. Anaambia man Kadiole tugeye. Nikawapa randi 200 Babu Sefu.
Mm.
Basi nikatoka tukarudi nao mpaka Tambo Square, tukapanda taxi moja, nimepanda taxi moja.
Train taxi
Manake ukienda kwa Woodstock ukipanda treni unashukia mbali kidogo, lakini ukipanda taxi yani unashukia hapa barabara ya nyuma kwa kina Kunja. Basi nikapanda nao taxi moja, mimi nafika Rylands, mimi nikateremka. Oya vipi? Nikamwambia Grandi. Yule landi ile ananiuliza mani Kadiole man. Mimi ananiita Kolani, uko lani? I Grandi mda kwetu. Naambia Grandi. Haiko ndimbi, nikamwambia Grandi mda kwetu. Anambia Masambe. Mimi nateremka kwenye aisi na Bunju, hao wanaondoka. Msefu. Wakaenda zao. Fika kule wakachukuana wote, Kunjani, Azizi, Buju, Landile, Bunju.
watano
Yani gari ile imeingia vizuri tu, watu wawili mbele, nyuma watu watatu.
kikosi hicho
Kweli hao wakaenda zao mpaka Table View. Kwa Table View wakaenda sasa wakamfuata mtu ambaye ndio ata nini atawapeleka ile information ilivyo.
atawapa huo mchongo. Mm.
Kenda wakamtafuta yule mshikaji wakamuona. Sasa yule mshikaji yule sasa anatakiwa awapeleke washikaji kwenye hilo ghetto.
Mm.
Na aliwapeleka Babu Sefu mpaka kwenye ghetto. Sasa alichokiharibu yule mshikaji alikuwa kapewa information mbaya, hajui unga umefichwa wapi.
Wapi
Ambapo Babu Sefu huyo ndani humo kulifanyika noma.
msako wa nguvu,
Hiyo ndo kitu ilomfanya Bunju aonekane ile kepu kama alikuwa muuaji. Yaani watu wengi kaenda ikawa historia kama hiyo kwamba Bunju sio mtu mzuri.
sio mtu mzuri.
Mambo humu ndani washikaji waliumia ile mbaya wa kibongo. Wataje unga uko wapi?
Uko wapi?
Na yule jamaa yule Landile ndo alikuwa anawapasua ile mbaya wa bongo.
Napiga biashara.
Anawapasua ile mbaya. Okapi tu kwanza. Stola ukipiga sitalia tasikika.
Mm.
Okapi tu kisi cha kukunja. Naambua kawachepua chepua ile mbaya nyama.
Mm.
Kawachepua kinoma noma Babu Sefu. Yaani mpaka Bunju mwenyewe alibidi ananiambia Manikadiole, yule jamaa yako yule kila ana huruma yule mshikaji, mimi mwenyewe nimekoma naye.
Rafiki yako
Anaambia yule mshikaji wako yule Manikadiole noma, au ulijua kama yule jamaa noma ni ndio maana wewe kutaka kwenda.
kwa kuja
Naomba kawachepua chepua ile mbaya visu mpaka visu vya matako kawadondo chomeka chomeka.
Hii.
Kata kata ile mbaya au watu wataje unga uko wapi? Mwisho wake washikaji hawajui unga, watu wanalia tu ndani mle.
Mm.
Msefu mpaka uone mtu mzima analia ujue so mchezo. Naomba mpaka kuona vile anaambia Bunju, da mimi Manikadiole imeshapita lisaa tuko ndani ya hiyo nyumba geto. Yaani ile chini ya ulinzi kisawasawa, hamna mwenye simu, hamna mwenye nini, hamna mwenye chochote. Vitu vyote vimewekwa chooni. Bunju mpaka kesho ana alama. Mpaka kwenda kaburini ana alama ya kisu kutoka hapa mpaka huko. Anambia Manikadiole lisaa zima ndani mle hamna kitu, hatujui wapi. Na ule mshikaji naye alotupeleka naye hakuingia ndani, pale pale alivyotufikisha nje tu.
Kageuza.
Kugonga, kagonga, kaita mtu mle ndani anayemjua, usio bwana. Ule mtu kajua hii sauti ya Babu Sefu, ngoja nimfungulie.
Mm. Mm.
Anamfungulia, wanaingia watu wengi. Yule mshikaji pale pale naye kajikataa. Akwambia noma iliyokuwa ndani.
Na kufanikiwa au alifanikiwa?
Jumamosi hakufanikiwa kwa sababu unga hujulikani uko wapi. Sasa ile si Jumamosi, mimi Jumapili nikaenda Guguletu kule kwenda kumwangalia Bunju. Nenda kule nakutana na Bunju, namkutana na bonge la bendeji mkononi. Anambia namuuliza vipi, anambia Landile man kanipiga kisu.
Vipi?
Kakupiga kisu kwa ajili gani? Anambia mimi nilikuwa nawatetea wabongo, kawapasua ile mbaya wabongo. Ndo naye akanipiga kisu hichi, ona hichi Manikadiole kisu hichi kashonwa nyuzi karibia 6 Babu Sefu.
Mm.
Anaonyesha nguo ndani zina madamu hivi. Nikatoka pale nikamfuata Landile kule. Kuniona tu mimi anambia, hey, Kolani man. Nix man. Nixi. Nothing my bro man. Nothing man, Kolani. Imali hatukuibona man. Lo unga au ageko unga man. Aku ageko mtu atetae unga upi man. Ndimi ni waslesi ile mbaya. Ajifundisha kibongo anakuambia kwa waslesi ile mbaya na kiswa.
Na kisu.
Bunju mwenyewe mpaka ananiambia Manikadiole noma mshikaji. Mimi siku nyingine yote ukiniambia nende na huyu jamaa mimi siendi naye kokote.
Na roho yake mbaya yote lakini
Lakini ananiambia mimi siendi naye kokote huyu jamaa.
labda kukutana na ngulego huyo.
Kabila yao moja ndo wale wao wakosa tu ananiambia mimi usendi kokote.
Na
Na anamjua Ngulego. Sefu da. Mshikaji ananiambia Manikadiole uko lani nix man. Andiazi man. Mimi ndiye ifuna imali man. Tucho mizangu man. Ziatedi mda kwetu man. Mimi naifuna imali man. Anambia ukadiole man, make plan man. Make plan for the money. This plan we all fail my bro man. We failing ukolani man. Ndaifuna imali mda kwetu niko na nje kakaa kwao barazani.
mm.
Bonge la mtu kilicheki Babu Sefu waweza kusema huyu jamaa huyu havuti madawa, lakini naye kumbe anavuta ile mbaya batani.
Junki hatari.
Anavuta ile mbaya batani, sema ile familia yake na uwe.
Na uwezo.
Ukiliangalia hivi unaona kama jitoto la mama vile.
Mm.
Lakini kumbe roho yake mbovu.
Hatari. Mhm.
Babu Sefu, mimi naona tuishi hapa ndugu yangu.
Mm. Tuendelee baki kidogo, muda bado unaruhusu. Aha. Pole.
Naona Babu Sefu da.
Mm.
Mimi sasa nimekaa na ule mshikaji naona da. Hii kweli hii ndio imenifanya nini mimi nisiende au vipi? Nimejishtukia.
Mm.
Nikamwambia Ulandile man, mimi ni Amba Islands man.
Mm.
Tuzabonana next week. Anambia Kolani, find another mission my bro man. Find another mission man. Andi nawe mali ananiambia mimi sasa nimtafutie mipango mingi
Anakwambia.
Mengine hii mission ishafeli hiyo.
Mingine imefeli. Anaambia nitafutie nyingine bwana. Nikamwambia poa bwana, mimi ndiye amba Rylands man. Anaambia moja mda kwetu. Yo, nikapanda gari nikaenda zangu Rylands.
Mm.
Nimekaa ile Jumapili ile Jumatatu.
Mm.
Jumatatu Babu Sefu. Nikamwambia Mr. Lee, mimi Jumatatu leo mimi siendi kazi.
Kazini.
Siendi kazini. Akanambia, "Why Abdul you don't want to go work?" Nikamwambia I'm tired tu. You tired Abdul? Nikamwambia yeah. Akanambia okay, me I'm going there in gas station.
Mm.
But you mustn't get away from home here. You say you don't feel well, but you must stay at home, not to go nowhere.
Mm.
Nikamwambia okay Mr. Lee. Sasa unaambia mpaka saa 4 nimekaa ile Rylands.
Mm.
Nikaja nikazunguka huku dukani, nikaenda pale wanapaita Golden Dish, au sio bwana?
Mm.
Nikaenda nini Highlight Supermarket. Nafika Highlight Supermarket pale.
Mm.
Nimenunua maepoli yangu hivi, naona ile gari ile ya kina Kunjani inapita barabara kubwa kule. Nikasema wale sio kina Kunjani wale. Nikasema wale wakina Kunjani wale. Sasa ikawa wao wanatembea barabara kubwa, wanataka waingie pale Golden Dish. Mimi natokea huku Highlight Supermarket nakuja zangu taratibu ta ta ta, na cheki na waona ndio.
Mm.
Nikaa nimetulia sehemu niwaone hao wanaenda wapi. Naona hao wamekunja wapi? Kuna petrol station ya BP.
Mm.
Wakakunja pale petrol station pa. Kuangalia vizuri wanakuja pale pale Guestville pale dukani kwa mke wa Mr. Lee. Kwamba wanajua kumbe mimi kwamba nafanya kazi pa.
Pale.
Azizi ndo anajua pale. Sasa kaja yeye Azizi, kaja na Buju na Kunjani.
Hazijaika
Sasa walipofika wameweka gari kwenye parking tu. Mimi nikasema wasiwangoje waende dukani. Pale pale wako pale kwenye gari sasa wanajiuliza watateremka vipi waje pale duka.
dukani.
Wananikuta mimi nishafika kwenye gari. Oya, oh Manikadiole vipi poa. Bwana ingia ndani, nikaingia ndani ya gari. Tuondoke hapa au hapa hapa poa, nikaambia hapa hapa poa ndugu zangu. Naona mnataka mnipe story. Naambia da, Manikadiole bwana. Humo ndani tumetafuta unga ile mbaya lakini hatukuona.
Hatukuona.
Lakini bwana tunachokwambia bwana, siku nyingine bwana si usituletee mchizi kama yule. Nikaambia kwa nini? Anaambia bwana kaacha bonge la soa huko. Hatujui kama watu wengine watapo. Yaani msenge mchizi alipokuwa anawatovieka visu ili
Wataje.
waonyeshe unga ulipo.
Mm.
Anaambia Manikadiole siku nyingine bwana usitupe mtu kama yule bwana. Bora tukiwa wenyewe twaelewa.
Hata tuelewana.
Lakini tukiona mtu kama yule anakuwa haelewi, anatuona kama sisi sasa tunawapendelea wale watu tuliokwenda kuwaka.
Wakaba.
Lakini sisi sio kama wao. Ujue mkosa au mzuri Babu Sefu alikuwa na staili kwamba lazima ampige mtu kisu, atakapompiga mtu kisu yule mtu atakapodondoka chini yeye ndo anamsa.
Mm. Anamsachi.
Yani hawezi
Ukitinga kodi kali, iwe suti, t-shirt na jinsi, kuhusu viatu tuachie sisi. Sisi tunaitwa Kama Bure. Ndiyo, tunauza viatu vya kiume aina zote kama vile raba, pure leather, sandal, dress shoes, loafers na vingine vingi. Bei yetu ni sawa na bure. Ili kujionea zaidi, tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Kama Bure. Tunapatikana Kariakoo, mtaa na Rung'ombe na Nyamwezi, jijini Dar es Salaam. Tunafanya delivery popote ulipo, yani ulipo tupo ndani na nje ya Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba 0789 190 909. Kama Bure In Shoes, we are the best, the best, the best.